Mtu wa faida, mambo vipi? Hii ni RF Entertainment, chamber ya habari mbalimbali za burudani hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo nilikujuza kwa siku ya leo kwamba mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz amefanya tendo la uzinduzi wa studio mpya za Wasafi FM Zanzibar. Ikumbukwe Wasafi Media ilifunguliwa mwaka 2018 na kibali cha Wasafi Media, leseni yake ya kurusha matangazo yenyewe ni ya Zanzibar, sio mamlaka ya mawasiliano ya hapa Tanzania, ni TCRA, ni TCRA ile ya Zanzibar. Hivyo basi leo walienda kuzindua studio zao mpya katika visiwa vya marashi ya karafuu. Si unajua bwana, Wasafi hawana shughuli ndogo, lakini kwenye shughuli hii hapa pia mgeni rasmi alikuwa ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwenye hotuba yake Diamond Platnumz aliongea vitu vingi kuhusiana na kuendelea kuwashika mikono wasanii mbalimbali ambao wana vipaji katika tasnia ya muziki kama ambavyo amefanya kwa kina Harmonize ambao pia wanafanya vizuri sasa hivi, kama ambavyo amefanya kwa kina Rayvanny ambao pia walikwisha kutoka kwenye record label ya Wasafi. Mara baada ya shughuli zote hizi kuisha, kumbe bwana Zuchu naye alikuwa yuko Zanzibar, na miongoni mwa nyimbo ambazo rais wa Zanzibar pia anapenda lile goma lile ambalo amepiga Diamond pamoja na Zuchu. Umeona bwana eh? Iko hivyo bwana. Diamond bwana amezua jingine huku kina Harmonize wakiwapokonya kina Kajala magari. Umeona bwana, kina Baba Levo wakila blocks za kutosha. Diamond Platnumz amempakiza Zuchu kwenye bodaboda mara baada ya kuchelewa airport. Je, kulikuwa na shughuli gani ambayo ilikuwa inamfanya Zuchu achelewe kwenda airport? Na alikuwa na taarifa ratiba zote za safari vipi? Kulikuwa na shughuli gani usiku wa kuamkia kwenda safari? Ikumbukwe pia Diamond miaka michache kidogo ambayo ilipita pia alishai kupandaga pikipiki, anaenda zake nje, fika maeneo ya Tazara Tazara hivi kuna foleni, akaamua kuchapa zake bodaboda. Umeona bwana, ndugu zetu wa bodaboda, ayo bodaboda boda, au sio bwana? Hayo ni machache. Mimi nikushukuru sana mtu wangu wa faida, usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi, ili kuweza kuwa kwanza kupata habari na matukio kutoka hapa kwetu RF Media TZ. Thank you.